Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Rais wa Argentina Javier Milei anaamini kuwa Urusi, Marekani na China zitaanzisha maeneo tofauti ya ushawishi chini ya utaratibu mpya wa dunia unaoibuka. Utaratibu wa dunia unafafanuliwa upya. Marekani sasa itaongoza Amerika, Urusi itaongoza Eurasia na China itakuwa kiongozi wa Asia, yaani sehemu inayoongozwa na Urusi, aliambia kituo cha redio cha Nura katika mahojiano. Kulingana na Milei, Ulaya kwa sasa haina uwezo wa kudai uongozi wa kimataifa. Ulaya italazimika kuhangaika sana kuondokana na simulizi zilizoamka kulingana na ajenda za kiliberali na jinsia. Ulaya imekoma kusonga mbele kwa muda mrefu, alidokeza. Kiongozi huyo wa Argentina anahoji kuwa mataifa ya Amerika Kusini yanapaswa kimsingi kujenga uhusiano na washirika na Marekani. Kulingana na Milei, nchi yake tayari imekuwa mshirika mkuu wa Washington katika ulimwengu wa Magharibi. Tuko mahala pazuri kwa wakati ufaao, Milei alibainisha. Milei ambaye aliingia madarakani kama rais wa Argentina mnamo Desemba 10 mwaka 2023 amesema mara kwa mara kwamba anaona demokrasia huria na nchi za Magharibi hasa Marekani na Israel kama washirika wakuu wa Argentina. Rais huyo alionyesha nia yake ya kutia saini mkataba wa biashara huria na Washington. Milei amefanya ziara 10 nchini Marekani tangu aingie madarakani. Katika nyakati hizi, Urusi na China zinaimarisha uhusiano wao wa kiuchumi na kidiplomasia na nchi zote za kusini mwa Asia ili kuruhusu kupinga mfumo wa fedha wa kimataifa unaotawaliwa na Marekani na kudhoofisha nchi za Magharibi. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Washington Post ambalo limeripoti. Kremlin iliitisha mikutano mwaka 2022, mwaka 2023 na hata mwaka 2024 kutafuta njia ya kusambaratisha mfumo wa kifedha wa kimataifa wa baada ya vita vya kidunia vya pili na kuidhoofisha Marekani. Nguvu ya juu ya shughuli za kimataifa, hati zilizopatikana na Washington Post zilionyesha. Mojawapo ya kazi muhimu zaidi ni kuunda mpangilio mpya wa ulimwengu. Moja ya kazi za tarehe 3 Aprili mwaka 2023 iliripotiwa. Nchi za Magharibi zikiongozwa na Marekani zimejaribu kulazimisha muundo wao wenyewe kwa msingi wa utawala wao, wakati Beijing inaunga mkono Moscow kidiplomasia na kiuchumi, licha ya msukumo wa nchi za Magharibi kuitenga Urusi, ingawa hadi sasa imeonekana kukata tamaa na haziwezi tena juu ya kuitenga Urusi. Waraka mwingine umeripotiwa kuandikwa na washirika wa karibu wa Baraza Kuu la Usalama la nchini Urusi, ambao ulieleza ushirikiano zaidi kati ya China na Urusi kuhusu ujasusi na mifumo ya mitandao na kila aina ya namna ya kuikabili Marekani. Licha ya wakati huu Marekani na Urusi kuangazia namna ya kuwa na uhusiano kidiplomasia na kwa ajili ya kuhakikisha vita nchini Ukraine inaisha, ni wakati ambapo China inazidi kuongeza ushirikiano wake. Baadhi ya wachambuzi walidhani kwamba pengine uhusiano huu ambao wanakuwa nao Warusi pamoja na Marekani utaweza kuporomosha uhusiano wa China pamoja na Urusi. Ni jambo ambalo baadhi ya wachambuzi wa mambo na wanadiplomasia wanasema hilo halitowezekana kutokana na historia ya mataifa yote mawili. Inasemekana kwamba hati hiyo ilitabiri mfumo mpya wa kifedha na sarafu ya kidigitali ya Eurasia kulingana na mifumo mbadala ya malipo kati ya Urusi na Uchina ili kukwepa utawala wa Marekani wa miamala ya kifedha duniani kupitia dola. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alikanusha Urusi yenye lengo la kudhoofisha utawala wa Marekani wa mfumo wa kifedha wa kimataifa, lakini alikiri Kremlin ilitaka kuunda mbadala. Hata hivyo, mwaka 2024 baada ya mkutano wa Kazan, zilizuka habari kwamba BRICS itakuwa na fedha yake na fedha hiyo itakuwa ndo ile ambayo Urusi na China ilitaka kwa ajili ya kuendesha mzunguko wao wa kifedha. Rais wa Urusi Vladimir Putin inadaiwa alimwambia mwenzake wa China Xi Jinping wakati wa mkutano wa mwezi Machi kwamba Urusi ilipanga kuendeleza vita vyake dhidi ya Ukraine kwa angalau miaka 5. Shirika la habari la Nikkei limeripoti mnamo Desemba 28 mwaka 2024 ikitoa vyanzo vyake ambavyo vimeeleza hayo. Katika makala hiyo ambayo imefuatiwa na ripoti za vyombo vya habari zinapendekeza kuwa Putin anaweza kuwa tayari kwa usitishaji mapigano iwapo Urusi itaweka maeneo inayoyamiliki nchini Ukraine, huku mkakati wa nchi za Magharibi kuhusu kuiunga mkono Ukraine ukiegemea katika kuandaa masharti ya mazungumzo ya Kiev na Moscow.
Kauli ya Putin huenda ilimaanisha kuwa vita vya muda mrefu vingenufaisha Urusi na kumuonya Xi asibadilishe msimamo wake wa kuunga mkono Urusi, chombo hicho cha habari kiliongeza. Xi alisafiri hadi Moscow mnamo Machi 20 mwaka uliopita kwa mwaliko wa Putin na baadaye akasafiri tena kwa ajili ya mkutano uliofanyika Kazan, mkutano wa BRICS, kwa ziara ya nchini humo tangu kuanza kwa vita nchini Ukraine mnamo Februari mwaka uliopita. Endelea kuwa nasi mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi.